IBUN JAZAR TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li mashayikhina wa mashayikh mashayikhina wa asatidhatina wa likulli man 'allama ayatan min kitabillah. Allahumma amin. Tunaendelea na darsa zetu za ilmi tajwid kupitia kitabu cha At-Tajwid al-Muyassar cha Fadilatu Sheikh Dr. Abdallah Ibn Ali Basfar hafidhahu Allah wa raahu. Somo letu la leo tunasoma itmamul harakati. Itmamul harakati, kuzitimiza haraka. Kuzifanyaje? Subhanallah. Haraka zile fatha, kasra, dhamma, tunaposoma Qur'ani zinatakiwa nazo pia zitimizwe, zisije zikasomwa baadhi na baadhi nyingine ikaachwa. Itmamul harakati ni mlango mzima. Hapa utazidi kugundua kweli, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. We msomaji utakaposoma halafu ile haraka, sikwambii harfu, ile haraka kama haijatimia, basi wenyewe watakwambia haraka hiyo bado. Allah, haraka hiyo vipi? Haijatimia, itimize haraka. Kwa hiyo itmamul harakati ni mmoja katika milango muhimu sana ya kuhakikisha kwamba Qur'ani umeisoma kwa kuitendea kila herufi haki yake. Shekhe anasema zitatimiaje hizo haraka? Vipi zinatimizwa haraka? Anasema ala alqari'i, ala alqari'i ni wajibu kwa msomaji wa Qur'ani. Wajibu kwa msomaji wa nini?
Wa Qur'an.
Fathul fami, ufunguaji wa mdomo. Fathan tamma, ufunguaji uliotimia. Wakati gani msomaji wa Qur'ani afungue mdomo ufunguaji mzuri wa uhakika? Inda nutqi bilharfi almaftuhi, wakati wa kutamka herufi yenye nini? Herufi iliyotiwa fatha. Kwa hiyo huwezi ukasoma harfu ambayo ina fatha hali ya kuwa mdomo wako umeufunga au umeifumba midomo yako, ma mumkin. Ili uisome harfu maftuhun katika usomaji ulio sahihi, basi shekhe anakwambia ni lazima mdomo wako ufanyeje? Ufungue. Usipoufungua mdomo, fatha yako itakuwa na kasoro. Allah, naeleweka vizuri? Tutaona mfano. Wayajibu alaihi dhammu shafataini ila al-amami dhamman muhkama, na inalazimu, inapasa, alaihi ay ala alqari'i, kwa huyo msomaji, Yajibu nini? Dhammu shafataini, ukusanyaji wa midomo miwili. Ukusanyaji wa midomo miwili. Dhamman muhkama, ukusanyaji ulio madhubuti. Ukusanyaji ulio madhubuti. Wakati gani msomaji ana wajibu wa kukusanya midomo yake miwili ila al-amami, kuelekea mbele? Dhamma muhkama, dhamma muhkama, ukusanyaji ulio mzuri, ulio kamili. Wakati gani? Inda nutqi bilharfi almadhmumi, wakati wa kutamka harfu iliyotiwa nini? Dhamma. Huwezi ukatamka harfu yenye dhamma huku ikiwa midomo yako umeifungua, umeiachia, haiwezekani. Lazima ufanyeje? Uifanyeje? Uikusanye kuelekea mbele. Mu. Unaona eh? Vipi? Mu, mu, fu, fu. Vipi? Fu, mu, ila al-amam. Mu. Sawa eh? Na wala hiyo mu, hiyo u, hiyo fu, hiyo qu, hiyo ku, hiyo lu haitakikani kuingia kwenye nini? Mionzi ya pua. Ukiingiza kwenye pua bado itoke fu. Vipi? Fu, fu. Kwa hiyo ile habari ya kusikia au au, hii imeingia kwenye nini? Pua, sio sawa sawa. Au au au, vipi? Au isiwe au au. Tayari jamani? Ila al-amami, tumeona midomo yetu imekwenda wapi? Tumetamka nini? Dhamma, harfu ambayo ina nini? Ina dhamma. Sawa sawa. Katika maftuh tumeambiwa tufanye fathi ya mdomo. Ma, ma. Vipi? Ba, ta, ma, ma. Sauti isije ikenda kama kuna kupinda fulani, imala fulani, ma, ma, a, inyooke, fatha inyooke, ielekee kwenye alifu, ielekee kwenye alifu. Wenyewe wanasema asli ya fatha ni nini? Alifu. Asli ya kasra ni nini? Asli ya dhamma wau. Tumeelewana vizuri eh? Haya, anakwenda anasema wayajibu alaihi, na ni lazima kwa huyu msomaji, lazima kufanyaje? Khafdul fakki sufla, kushusha faki sufla, hili taya la chini hili linashuka, hili hili hili. Wengine wanashusha hii, isishuke peke yake hii, isiwe b b, na hii inashuka hii b b b. Vipi? B B B C G W. Sawa sawa eh? Wayajibu alaihi, na ni wajibu kwa msomaji wa Qur'an, khafdul faki sufla, kulishusha domo lake la chini, taya hili lishuke, asufla la chini. Wakati gani? Inda nutqi bilharfi lmaksur, wakati wa utamkwaji wa herufi iliyotiwa kasra. Wakati wa utamkaji wa herufi iliyotiwa kasra.
B, B, mi. Isingie puani, isiwe mi, a mi, mi, mi. Ukiona sauti imebadilika, basi hiyo imeingia puani, sio sahihi. Mi, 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 fi, si. Faki sufla hii inafanyaje? Inashuka. Tumeelewana? Ama alharfu sakinu, ama harfu ambayo imepata sukuni sasa, fayakhruju min makhrajihi, hiyo itatoka harfu hiyo min makhrajihi alasli, kutoka katika tokeo lake la asili. Tokeo lake la nini?
Asili.
La asili. Duna an yusahibahu shay'un mimma sabaqa, bila ya kusuhubiana, bila ya kuambatana na kitu chochote katika vile vilivyotangulia. Harfu ikiwa na sakina itatamkwa harfu ile min makhrajihi al-asli, kutoka katika tokeo lake la asili tu. Duna an yusahibahu shay'un mimma sabaqa, bila ya kusuhubiana na kitu chochote, bila ya kuambatana na kitu chochote, mimma sabaqa, miongoni mwa vile vitu vilivyotangulia kutajwa, ambavyo ni vipi? Fathul fami, sawa sawa, inda nutqi bil harfi almaftuh, au bila ya kuchanganywa na vitu vyovyote katika vile vitatu vilivyotangulia. Cha kwanza ni fathul fami inda nutqi bil harfi almaftuh, ile fathu haitapatikana. Hali kadhalika ile dhammu shafataini ila al-amami, dhamma muhkama, unaposoma sukun nayo pia haita. Unaposoma harfu ikiwa na sakin, dhammu nayo pia vipi? Haipo. Kwa hiyo unaposoma harfu ikiwa na sukun, hii midomo yako haitakiwi iende wapi? Bismillahir rah, ni kosa. Bismillahir rah, rah, bismi arrah, arrah. Umeona ha, arrah, ad, ad, aj, aj. Hakuna kwenda dhammu shafataini mbele. Hiyo itakuwa sasa unachokitamka hapo unaitimiza ama unaitamka kitu gani? Dhamma. Unaposoma sukuni hakuna dhammu shafataini wala hakuna fathu shafataini wala hakuna khafd ya faki sufla. Naeleweka? Lakini pia ndani ya ibara hii aliposema duna an yusahibahu shay'un, bila ya kusuhubiana na kitu chengine chochote isipokuwa tunatosheka na makhrajul asli. Maana yake kumbe harfu ikiwa na fatha au harfu ikiwa na kasra au harfu ikiwa na dhamma, tutaitoa harfu katika tokeo lake, sawa sawa. Wakati huo huo tutalazimika kulitafuta tokeo la asili ya ile haraka. Kwa tuna mambo mawili kwa wakati, sinaeleweka? Naeleweka?
Yani kidogo.
Anatuambia hivi, amma alharfu sakinu, ama harfu yenye sakini, fayakhruju, itatoka min makhrajihi alasliyi, katika tokeo lake la asili, tokeo lake. Lakini duna an yusahibahu shay'un mimma sabaqa, bila ya kusuhubiana na chochote katika vile vilivyotangulia. Ni vingapi? Vitatu. Dhammu shafataini, fathu shafataini, alkhafdu lilfaki. Tayari? Tayari. Dhammu, pindi ambapo harfu yetu tunaisoma imetiwa dhamma, mu. Umeona mdomo? Mu vipi?
Mu. Sawa? Na pia huu mdomo utakuja chini faki sufla pale itakapokuwa hii mimu yetu ina nini? Ina kasra. Mi. Vipi? Mi. Mi. Sawa? Na itapatikana fathu pale ambapo ina fatha hii mimu ma. Vipi? Ma. Na tukiambiwa fathu haina maana kwamba ndio kama tunashusha mizigo vya ma. Tumeelewana? Sasa haya mambo matatu haya, hii mimu ikiwa na sukuni hayapatikani yote. Tutasoma tu am. Vipi? Am. Am. Hakuna fathu, hakuna dhammu, hakuna inkhifad. Sawa sawa. Ikiwa kwenye harfu sakin havipatikani vitu vitatu hivi na tunatosheka na makhrajuhul asli, tokeo lake la asili tu, hii ni dalili ya kwamba tutakaposoma harfun maftuh au maksur au madhmum, maana yake ni kwamba hatutatosheka na lile tokeo la asili ya harfu tu. Ni lazima tulitafute kitu chengine. Kipi? Kule juu si kuna dhamma? Ili tuitafute dhamma, haraka ile ya dhamma ni lazima turudi kwenye asili ya dhamma, ambayo asili ya dhamma ni nini? Wau. Sawa sawa. Kwa tutakuwa tuna vitu vingapi? Viwili. Tumeelewana vizuri eh? Haya. Sasa shida ya itmamu alharakati, shida au tatizo la itmamu alharakati sio kuitamka harfu moja moja peke yake. Ukiambiwa tamka fa yenye fatha utatimiza fa. Ukiambiwa tamka fa yenye kasra utatimiza fi. Ukiambiwa tamka fatha nini fa yenye dhamma utasema fu, wala hakuna tatizo. Automatically mdomo utakwenda mbele. Huwezi kusema fu, huwezi. Utasema vipi? Umeona mdomo wako eh? Utakwenda wapi? Nature. Kazi inakuja sasa zitakapofuatana sasa kwenye Qur'ani. Sasa kuna harfu tatu, zote zina fatha, zote zinatakiwa fatha itimie, hapo kazi. Kuna harfu tatu, zote zina dhamma, kwa hiyo zinatakiwa dhammu shafataini ili dhamma yako itimie, hapo kazi. Na ndio maana huwa tunasikia tunasoma, watu wanasoma man la'anahu Allahu, man la'anahu Allahu, la a. Ukimwambia asome lam peke yake atasoma la, ukimwambia aini atasoma a, ukimwambia nuni atasoma na. Zichanganye man la'anahu Allah, sio man la'anahu Allah. Sawa sawa, umeelewa? Soma aini na fatha peke yake, a, fathul fami ipo. Ichanganye katika aya ghairil maghdubi alaihim. Alaihim vipi? Alaihim, a, alaihim, alaihim man la'anahu Allah. Sawa? Akija kwenye harfu madhmum, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Sadi madhmum, mimu madhmum, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Sio unasoma aya alafu mdomo umeto summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Bado harakati unaziua. Kwa isikikane, ionekane dhammu shafataini ila al-amam, ionekane sehemu ambayo sio ya dhammu inapatikana irja, sehemu ya fathu inapatikana fathu, sehemu ya inkhifadh inapatikana nini? Inkhifadh. Naeleweka? Twendeni kidogo. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Aha.
Sauti hazisikiki Waislamu eh? Summun bukmun umyun fahum la yarji'u yarji'u yarji'u. Unaona eh? Yarji'u, sio yarji'u. Umesikia sauti inabadilika? Hii imeingia puani, ndio maana nilivyoziba pua. Kwa hiyo hii sio sahihi. Tundani sumu. Tahadhari sasa, ili kuitafuta ile dhamma ikamilike, unaweza ukachukua muda mrefu, halafu ukaja ikazalika mada sum sum. Ushaivuta hiyo eh? Ushaifanyaje? Sum buk a. Sawa eh? Haya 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 haya, ni lazima ukae kwa mashekhe utamkishwe. Ni lazima ukae kwa mashekhe utamkishwe moja baada ya jengine. Kwa kutusoma vitabu tu, kwa kuwa unajua Kiarabu, una fani umu, utaelewa. Utafanyaje? Utaelewa. Lakini ukishauchukua mushafu huelewi tena. Jamani, naeleweka? Ni lazima tukae kwa mashehe tusomeshwe, tutamkishwe. Ilmu tajwidi ina pande mbili. Ina pande hii ya kanuni, utatafsiriwa. Kama unajua tafsiri utaelewa uzuri, lakini kuna janibi muhimu zaidi ambayo ni janibu tatbiki, janibu amali, upande wa kuyafanyia kazi haya. Hayo sasa, hayo huna ujanja, ni lazima ukae chini ufanyweje? Usomeshwe. Tumeelewana eh? Haya. Washahidu huwa qaulu al-Imami Ahmad at-Tayyibi rahimahullah, anasema ushahidi wa haya aliyoyaeleza Daktari Basfari ni kauli ya Imamu Ahmad at-Tayyibi, Ustadh Ahmad, al-Imam Ahmad at-Tayyibi rahimahullah, anasemaje? Anasema wa kullu madhmumin falan yatimma illa bidhammi shafataini dhamma wa dhu inkhifadhi binkhifadhin alfam yatimmu wal maftuhu bil fathi fahami. Tutasoma beti mbili hizo inshallah. Wa kullu madhmumin, na kila harfu ambayo imetiwa dhamma, na kila harfu ambayo imetiwa dhamma, falan yatimma, haitatimia hiyo dhamma, haitatimia usomwaji wake illa bidhammi shafataini, isipokuwa kwa kukusanya midomo miwili kuelekea mbele, dhamma, ukusanyaji au mkusanyo muhkama ulio madhubuti. Kwa pia sio mkusanyo tu unaokusanya tu, ni dhamma muhkama, mkusanyo ulio madhubuti. Huo mkusanyo madhubuti sasa ndio ukae chini kwa mashehe upate. Sawa sawa hapo eh? Haya. Wadhun khifadhi, na ile harfu ambayo ina kasra, basi kasra yake haitatimia, inatimia kasra yake binkhifadhin lilfami, kwa kuufanyia khafdhi, kwa kuushusha chini mdomo. Kule juu alituambia alfaki eh? Alfaku sufla, hili lishushe hili, sio kidogo tu, b b b mi mi b, sawa eh? Inkhifadhi lilfami yatimu, ndio inatimia ile kasra. Kwa hiyo isipopatikana inkhifadh, isipopatikana kuja chini hili faki sufla, kasra itakuwa nayo haijafanyaje?
Ha? Haijatimia. Ikiwa kasra haijatimia, ulichokisoma itakuwa hujasoma sahihi. Walmaftuhu bilfathi, na harfu yenye fatha itatimia kusomwa kwake ile fatha bilfathi, kwa kufungua mdomo. Ifhami, fahamu hayo. Fanya vipi? Fahamu hayo. Leo tunaishia beti hizi mbili, tukija tutakuja kuanzia na beti ya tatu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ujumbe wetu wa leo, Qur'ani ni lazima usomeshwe kwa wenyewe. Moja, ukishasomeshwa usikate tamaa, utayaona haya ni magumu, lakini wenyewe walituambia walaisa bainahu wa baina tarkihi illa riyadatu mri'in bifakihi, mazoezi tu, hakuna uchawi. Ukishafanya mazoezi utaweza kufanya dhammu, utaweza kuleta irja, utaweza kuleta khafdhi, utaweza kuleta fathi, hata zikipangana 10 wala hazikusumbui, lakini ni kwa mazoezi, kwa kupokea kwanza kutoka vinywa vilivyo sahihi, alafu na wewe ukafanya nini? Mazoezi. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ibn Jazar